Miguu barani Afrika, Ali Shaaban Kamwe. Mbele yenu ni msemaji wa club bora kabisa Tanzania inayojulikana kwa jina la Young African Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbele yenu ni msemaji wa timu ambayo imeshauonyesha umma inaweza kucheza mpira kwenye jua, inaweza kucheza mpira kwenye matope, na kama patatokea siku moja duniani pakatakiwa mpira ukachezwe kwenye moto. Ehe, moto umekuja kweli. Kama itatokea siku moja duniani pakahitajika mpira ukachezwe kwenye moto, basi naamini kabisa timu namba moja ambayo dunia itaifikiria hiyo timu ni Yanga. Imeweza kucheza mpira kwenye mazingira yote na matokeo yanakuwa mazuri. Kwenye jua mtu anapigwa, kwenye mvua mtu anapigwa, kwenye nyasi asili mtu anapigwa, kwenye nyasi bandia mtu anapigwa, tukienda kwenye matope mtu anashonwa vile vile. Kwa hiyo ikitokea mmesikia tangazo kokote duniani wanahitaji mpira ukachezwe kwenye moto, yaani moto ufukwe kwelikweli uwake, alafu watu wacheze mpira hapo juu, tuleteeni hizo habari sisi Yanga tukawawakilishe wa Tanzania. Huyo ndio msemaji wa hiyo timu na ndio nimewaita hapa tuweze kuzungumza kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa siku ya Jumamosi tarehe 20 dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huu kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Ni mchezo wa watani kati ya Yanga na Simba, lakini kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Na hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na niwape pia ujumbe wachambuzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Tunaikosea sana heshima Kariakoo Derby, sisi waandishi wa habari, mimi pia nikiwa miongoni mwenu. Tunaikosea heshima Kariakoo Derby namna ambavyo tumeruhusu takwimu za miaka 20 iliyopita tuzitumie mpaka leo hii without kuhoji wala kuwaambia Afrika kwamba dabi yetu sasa haipo hapo ambako mmeiweka. Miaka na miaka Kariakoo Derby ukisikia inatamkwa, mtu anakuambia kama sio ya sita ya tano. Inaanza kutajwa sio Cairo Derby, inakuja sijui Kaizer, sijui inakuja wapi huko Afrika, Morocco, sijui wapi. Lakini kiuhalisia ndugu yangu, hapa tunavyozungumza sasa hivi current dabi hii ya Simba na Yanga, dabi hii ya Kariakoo Derby inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Naweza kuargue na mtu yoyote yule. Ukiniwekea hapo dabi ya Cairo, ukiniwekea hapo dabi ya Morocco, lakini zingine zote tumeziacha mbali tayari. Semeni hili jambo, msisubiri mpaka siku iandikwe, yani uende kwenye website kwa Kiingereza kwamba okay, Kariakoo Derby sina nini, so ndo mnaanza kuchukua, mnaona ndo ukweli. Semeni hata kwa Kiswahili kwamba dabi ya Kariakoo sasa hivi iko nafasi ya tatu kwa ubora na ukubwa barani Afrika. Hizo mbili ni kwa maoni yangu, nafikiri zimetangulia bado. Lakini huwezi kuniambia kuna dabi sio ipo Ghana, Asante Kotoko shajifia unaweka juu ya Kariakoo Derby. Si kuna dabi iko South Africa hapo Kaizer Chiefs na Orlando, dabi hata haieleweki. Unajua dabi sio tu watu kujaa. Sisi tunajaza watu kila siku hapa. Dabi sio watu kujaa. Dabi mpaka inaitwa kubwa na bora, ina mkusanyiko wa vitu vingi. Si hatuwezi kuzidiwa na dabi ya Afrika Kusini mkasema dabi ile imeizidi dabi yetu ya Tanzania. Kariakoo Derby hapa tunapozungumza inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Hizi habari sisi tu wa kwanza kuzisema, Afrika ijue. Tusisubiri, hawawezi kutuandikia abadani asilani. Huwezi kukuta umeingia eti mtandao wa South Africa ukaandika kwamba dabi ya Tanzania imekuja juu. Hakuna, hawawezi kuandika. Sisi tuwe vinara kuuza mpira wetu na kuwaambia ukweli wa mambo. Msimu huu tumeingiza timu mbili kwenye robo fainali. Timu mbili, na hizo timu ni Simba na Yanga kutoka kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na ndiyo dabi ya Kariakoo Derby. How come dabi hii mnashindwa kuisogeza juu kwenye heshima yake? How come mnashindwa kuwaambia na kuiambia Afrika kwamba Jumamosi tunakwenda kwenye mchezo namba 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika, dabi Kariakoo Derby? Hili nimeanza nalo ili tuwe wa kwanza sisi kubadilisha perception za watu na tuwaambie ukweli Afrika kwamba dabi ya Tanzania ilipofika sasa hivi Wengine wengi wanasubiri, sisi tuko juu yao. Sasa akitokea mchambuzi kabisha, namba yangu ya simu mnayo ndugu zangu, nipigieni. Nitakuja kwenye vipindi vyote nije niwaelezee na wao waniambie kwa nini nimesema dabi ya Kariakoo dabi ni dabi ya tatu kwa ukubwa barani Afrika. Dabi hii inapigwa siku ya Jumamosi, Benjamin Mkapa. Majira ni saa 11 kamili za jioni. Tayari viingilio vimeshaanza kuuzwa. Viingilio vimeshaanza kuuzwa toka siku ya lini? Jumamosi nafikiri. Viingilio vimeshaanza kuuzwa. Kwenye system tayari viingilio vipyo, na bodi ya ligi wameshatangaza pia viingilio. Na hapo kaibuka mjadala juzi, niliona mitandaoni watu wakiuliza nani anapanga, nani inakuaje, nani inakuaje. Na hii nikasema nikija kuzungumza na nyie kabla vitu vyote nitakuja kuwaelezea vizuri. Ili na sisi tujikuta mijadala hii inajadiliwa kwenye mitandao, mijadala hii inajadiliwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Waandishi tusikae kimya, tuseme, tuwape uelewa wa Tanzania ambao wanafuatilia football. Tusiruhusu mijadala mingi ikaendelea, tuna uwezo wa kuisaidia. Viingilio vinapangwa na club, alafu club inawasilisha kwa bodi ya ligi kwa ajili ya approval. Ligi ni ya kwao, sisi tunapanga, timu zote tunapanga, then unawasiliana bodi ya ligi kuwajulisha kwamba mchezo huu viingilio viwe hivi. Wao wana nafasi ya kushauri, bwana, viingilio mveka hivi, labda mngeongeza, mngepunguza, wana nafasi ya kushauri. Kwa hiyo vilabu ndo vinapanga viingilio. Namba 2, kwa nini bodi walitangaza kabla ya Yanga? Nyie wote ni mashahidi. Sisi weekend hii tulikuwa na mechi Mwanza. Tungeonekana watu wa hovyo duniani, tunaanza kufocus na mechi ya Jumamosi, tunaacha kufocus na mechi iliyokuwa mbele yetu. Kwa sisi kama club, ajenda yetu ilikuwa Singida Fountain Gate. Ajenda yetu haikuwa Simba. Ajenda yetu haikuwa Kariakoo Derby weekend hii. Ajenda yetu ilikuwa Singida Fountain Gate. Tukawekeza nguvu pale na Mwenyezi Mungu ametulipa, tumepata matokeo mazuri. Bodi ya ligi wao walitangaza kwa sababu wanataka mapema watu wapate ujumbe, kwa sababu wao ndio wana own hii ligi. Na mnaposikia viingilio haimaanishi ni vya kwetu tu. Wako watu wanasafiri kutoka nchi jirani kwa ajili ya kuja kwenye dabi, wanataka wajiandae pia mapema. Kwa hiyo walichokifanya bodi ya ligi ni kitu sahihi na ni kitu kizuri kuujulisha umma mkubwa wa Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla kwamba viingilio vya Kariakoo Derby ni hivi, na nitawaambia impact yake. Wametangaza na ndio viingilio tulivyokubaliana hivyo. VIP A ni shilingi 50,000, B ni shilingi 30,000, C ni shilingi 20,000, jukwaa la machungwa ni orange na mzunguko ni shilingi 5,000. Kule orange kwa ni shilingi 10,000, alafu mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi ndio viingilio vya Kariakoo Derby. 50 A, 30 B, 20 C, 10 machungwa, 5,000 mzunguko. Kuonyesha thamani ya dabi ya Kariakoo na impact iliyopatikana baada ya bodi ya ligi kutangaza. Sasa hivi ninavyozungumza na sisi club, maana sasa hivi tunafanya official kama club kutangaza viingilio. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie, tiketi za VIP A zimebakia 100 tu. Yaani 100 tu zimebakia. Maana yake toka wametangaza jana na leo sasa hivi mchana tiketi za VIP A zimebakia 100 tu. Kwa hiyo naamini baada ya press hii sasa wanayanga wakasikia kwa ukubwa wake kwamba viingilio vya VIP A kwenye dabi ni 50,000, pengine leo na ndio inavyotakiwa iwe leo VIP A zote ziende kumalizika. Zimebakia tiketi 100 tu za VIP hapa ninavyozungumza na nyie, 100 tu. Na msije mkasema oh, huyu anadanganya. Mfumo upo hapa. Mtatuma mwakilishi mmoja baadaye aje hapa asome kwenye mfumo. Maana nisije nikaongea mkasema ah, huyu mimi huwa sidanganyi. Huwa sidanganyi. Nikisema jambo limenyooka. Si niwaambia mimi kuna vichao vitafuatana hapa. Hamshuhudii? Si niliwaambia hapa? Niliongea mimi kwamba kuna vitu vitakuja vya kutisha mbele hapa. Kuna vitu vitakuja vya kuogopesha mbele hapa. Ah, huyu anaongea sana huyu. Sasa hivi wamejaa DM kwangu. Wewe acha kutufuatilia, acha kutusemea semea, siachi.
Siachi, nikishaoteshwa tu kwamba mna shida nitawaambia mnapitia matatizo miaka inayofuatia. Yaani nikioteshwa tu, kama leo asubuhi nimepata ndoto moja hivi. Asubuhi nimepata ndoto fulani hivi, nimekaa nikashtuka hivi, nikaona kuna gharika kubwa, watu wana bakora wanakimbiza, sasa sijui ni watu gani. Yaani sikuweza kuwanasa vizuri wale ambao ni watu gani. Niona kundi kubwa la watu limeshika bakora. Unaelewa? Wengine wana mawe makubwa kama kichwa changu hichi. Namna hii mtu kalishika hivi. Wanakimbiza watu kama wanne watano mbele. Wallahi sikuweza kujua sura za wale watu. Lakini ndoto ilinijia ile kwamba kuna watu hivi karibuni watakimbizwa na bakora na mawe.